Tap tap guys, tap tap, tap tap the screen guys. Atina hang. Ai, tena wifi. Huyu anko na yeye.
Sasa bosi, unaona hapa hii simiti tano hapa.
Yes sir. Okay.
Ulikuwa ongeze mbili.
Tena.
Juu hii quotation sioni kama itamaliza ile.
Hii nyumba hata mtu anaweza hama tu.
So nataka
Anko, kwani wifi hakuna kwa hii nyumba?
wewe huwezi ona watu wanaongea unakuja tu eh?
Last time kuna kitu sikuweka.
Okay.
Sikuweka simiti mbili.
Sasa tena simiti mbili tena jamani.
Unajua ni sikuona hiyo nyumba. Unajua pale kwa choo kuna vile hiyo choo ilichimbwa design nyingine juu inakunywa simiti mingi sana, unanipata?
Yes. Na nilikwambia ufanye quotation yenye unajua itamaliza.
Sasa ilikuwa tu kimakosa juu nini michanga naye ilitosa lori mbili, michanga naye ilitosa hapo kwa simiti ndio nini.
Ango, bwana wifi inasumbua.
Okay. So rangi nini na tiles
Na tiles pia ukileta tena tiles kama tuseme 1500
1500.
Ango, sorry kidogo.
itamaliza mpaka hiyo December.
Ango, wifi inanisumbua.
Na kwani huyu kijana ni kijana wako ama?
Wifi.
Sasa wifi unataka.
Huoni watu wakubwa wamekaa kwa meza, unakuja hapa quotation ya 200,000 unakuja kuharibu juu ya wifi. Hawa ndio vijana unazipata wamezikwa hapa Nairobi.
Kuna mambo inataka nifanye hapo kwa TikTok kidogo.
Hawa majenzi hawa.
Sasa hivi saa ngapi unataka wifi? Sasa hivi saa ngapi?
Sasa hii ni saa ngapi? Saa 6 saa hii, hata kama ni kuona wanawake kwa TikTok, si ungoje usiku. Yaani unakuja kuharibu quotation ya 1000, hauna adabu wewe kijana. Na hiyo urefu yote hauna adabu.
Huyu ni ango yangu.
Acha kuleta hiyo mchezo. Kama ni anko yako, kama ni anko yako.
Huyu ni ango yangu. Huyu ni ango yangu.
Wewe ndio uko na anko peke yake.
Wewe ndio umekuja kwetu.
Nimekuja kwenyu wapi? Kama ni anko yako ni kwenyu aje? Bosi, huyu kijana umetoa wapi?
Hebu tunafaa kuongelesha watu wazima.
Juu utakuwa unatembea police station kila siku.
I'm sorry. I'm sorry uncle.
Mimi najuanga criminal upcoming.
Lakini huyu jamaa mimi naweza mpiga kidevu tu.
Hakuna kidevu hapa bwana. Hapa Nairobi unadhani unaleta hiyo kichwa hapa?
Naweza kupiga videvu. Naweza kupiga videvu. Hapa ni kwetu.
Unakuja hapa wewe mkubwa ati unaomba wifi.
Hapa ni kwetu.
Kuwa na adabu kijana. Hiyo wifi unajua hata vile inalipwa.
Naweza
Mimi nakwambia utakuwa usiniambie.
Wacha nikwambie. Mamangu angeua mama ya huyu, huyu angezaliwa. This my uncle.
Wachana na mambo ya kuua. Ango yako amekuja amekuleta hapa. Huyu amemaliza hata college kweli.
Kama ni hao marafiki ango, achane tu niende huko.
Mimi sio rafiki, mimi ni fundi.
Acha niende Siliko ango Robert.
Huyu mlete pale kwa site aone maisha bwana.
So nipatilie kijana kazi pale.
Mimi sitaki mjengo.
Akuje pale kwa site abebe simiti.
Mimi sitaki mjengo.
Utaki mjengo unataka nini?
Mimi sitaki mjengo.
Nini kazi yako?
Hivi ndio vijana wanaharibika. Umekalia hii nyumba, wanaume wenzako wako kwa mabati huko Kibera, wana hustle.
Tufanye hivi. Acheni mimi niende Isiliko ango Robert.
Enda.
Enda Eastleigh.
Enda.
Unadhani Eastleigh kuna mchezo? Watu pale huko watu wanauza risasi.
Na usirudi hapa.
Endeni huko na huyu mtu wa vitina nitakupiga kidevu.
Unadhani kwenda huko? Kwenda huko kidevu, ngoja hapo. Utasikia umezikwa hapo. Unadhani hii ni mali ulikuwa Eldoret?
Hao vijana.
Unaleta ule urefu yako Nairobi, utazikwa na polisi wewe.
Hao vijana.
Huyu ni kijana hana adabu. Vijana wa siku hizi hawana adabu, ndio maana unapata wengine wanarandaranda wanazikwa ovyo. Ona vile umemweka vizuri. Siku hizi kupata anko mwenye anakuleta Nairobi bwana.
Na hakuna
Mimi angeniuliza nikiwa kijana, angeniuliza huyu hajui maisha. Yana.